Ezra TV.
The Healing Place.
Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Watchman Francis Goel na tupo kwenye kipindi chetu cha Bible Study tukiendelea na uchambuzi wa vitabu mbalimbali vya Biblia. Kwa neema ya Mungu tulipata kuangalia vitabu vitano vya Brother Moses au vinavyoitwa Torah ambavyo ndivyo vitabu vinavyosadikika kihistoria na kimapokeo kwamba viliandikwa na Musa mwenyewe. Lakini niliahidi kwamba tutakuwa na session maalum ya kujibu maswali mbalimbali ya watu. Sasa nitajibu kulingana na vile ambavyo watu waliniuliza, na wale watu wamewakilisha watu wengi sana ambao walionyesha kuwa wana maswali. So ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Acha tuombe. Baba, asante kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho umetupatia wakati huu kukaa mbele ya watazamaji na kukaa mbele ya watoto wako ambao wana njaa na shauku ya kusikia na kujifunza mezani pako. Neno lako linasema, Petro akamwambia Yesu akasema, twende kwa nani Bwana? Kwa maana kwako kuna maneno ya uzima. Jehova, maneno yako ni chakula, ni afya kwa mtu atakayeyapata, atakuwa na uzima wa milele ndani yake. Tena umesema uzima wa milele ndiyo huu, wakujue Mungu wa kweli pekee na Kristo Yesu uliyemtuma kwetu. Baba, tunapojibu maswali haya kwa watu wako, acha mtu fulani akafunguliwe, acha mtu fulani akapate ufahamu na imani yake imarishwe na kujengwa, ili Mungu unaporudi tena kulichukua kanisa lako, usichukue kanisa la watu ambao ni mambumbumbu, usichukue kanisa la watu ambao wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, bali upate watu ambao ni pure generation yenye pure knowledge ambayo uliiweka kwanza kwa babu zetu kiagano, manabii, mitume na hata sasa tunaendelea. Thank you God for your time. Tunashukuru kukaa mbele ya kiti chako cha enzi wakati huu. Amen. Okay. My friends, my brothers and sisters, nina maswali hapa ambayo nitaya present na kuyajibu kwa kadiri ya muda ambao Mungu ametupa siku ya leo. Swali la kwanza nimeulizwa Wanefili ni watu gani? Okay, kuna mtu ameniuliza hapa Wanefili ni watu gani? Na bila kupoteza muda twende katika kitabu kile cha Mwanzo. Nadhani ndo swali ambalo linaanzia pale Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 4. Tasoma, nao Wanefili walikuweko duniani siku zile, baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Unaona, mtu ameuliza hapa jamani kwamba bwana, Wanefili ni watu gani? Au maana ya Wanefili ni kitu gani? Kwanza kabisa kwa translation ya neno la Kiingereza, Wanefili ni giants. Wanefili ni giants. Nephil, ambayo kwa maana ya Nephil au Nefa maana yake ni giant or giants, lakini ni fela aliyeanguka au walioanguka. So kwa lugha ya asili ya Kibiblia ya Kiebrania neno Wanefili ni majitu au ni walioanguka, au tunasema ni lugha ambayo inatumika kuita bali tunasema ni mbogo au ni ng'ombe mwitu. So ni mtu mwenye nguvu, ni majitu hodari. So ukiangalia maandiko, tasoma maandiko, ukisoma kwenye kitabu kile cha Hesabu Hesabu sura ya ngapi pale? Nitasoma Hesabu 13:33 bila shaka. Hesabu 33 mstari wa 13. Amini, Hesabu 13:33 kama ni sijakosea. Yes. Hesabu 13:33, neno Mungu linasema, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Okay. Tunaongezewa hapa msamiati wa ajabu sana. Tunaongezewa msamiati hapa kwenye kitabu cha Hesabu 13:33 kwamba tuliwaona Wanefili. Nishakwambia Wanefili ni magiants, watu hodari, lakini pia tunaongezewa sons of Anak, wana wa Anak, wana wa Anak. Na ukiangalia ili neno wana wa Anak, wana wa Anak, lile neno Anak maana yake ni ra, ra. Kwa Kiebrania ra means to see, kama sia. Maanake unaposikia waliona wana wa Anak walikuwa ndio waonaji. Inawezekana hiki kitu je kukisikia, lakini natamani ukielewe hicho kitu vizuri ili usiwe na tafsiri nyingine ambazo sizo. So unapozungumzia wana wa Anak, tasoma tena andiko lingine, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9. Tunazungumzia Wanefili ni watu gani? Na nitakwambia Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa pili, 9:2, neno la Mungu linasema watu wa okay, tusome mstari wa kwanza. Sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta kama mbingu, hata mbinguni, kuta hata mbinguni. Oh my God! Watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani aweze kusimama mbele ya wana wa Anaki? Okay. Kuna story hapa imezalishwa kutokana kwenye swali hili la msikilizaji na mtazamaji wangu wa Anaki. Kimsingi hawa watu walikuwa ni wenyeji wa Kanani, hawa wa Anaki. Lakini ukiangalia hili neno kabisa Anaki lenyewe linamaanisha ra kwa Kiebrania, na ra maana yake ni kuona, to see, sia. Sasa kimsingi unaweza kurudi kwa maana ya Wanefili walikuwa ni watu hodari, mashujaa ambao walikuwa wana sifa zifuatazo. Walikuwa ni wana nguvu, walikuwa ni majitu kwa maana ya watu waliokuwa na nguvu, lakini pia walikuwa ni watu hodari, walikuwa ni watu maarufu, walikuwa ni watu wenye sifa za kiungu. Yaani walikuwa na sifa za ziada za binadamu wa kawaida. Sababu Biblia inaonyesha hata mwanzo na chanzo cha kuzaliwa kwao. Biblia inasema hao wana wa Mungu, hao wana wa Mungu walikuwako duniani. Amini, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu. Na hili swali nimeulizwa pale mbele, nitaunganisha kulijibu wana wa Mungu na hao binti za wanadamu, tofauti yake imekaakaje? Kuna mitazamo mingi ambayo imejengwa na imeongelewa. Kuna watu wanasema wana wa Mungu ni malaika, na kuna watu wengine wanasema hao wana wa Mungu ni kizazi ambacho kilikuwa kijatenda dhambi na vitu kama hivyo, unajua. So vimeongelewa vitu vingi, lakini mimi leo ninatamani niongee kitu ambacho kitakusaidia. Unapoisoma Biblia yako, usisome Biblia kama kitabu kingine chochote. Yaani usisome Biblia kama kitabu cha story au magazine au kitabu gazeti la udaku au kitabu fulani hivi cha novel au kitabu fulani hivi cha kuongeza maarifa ya kidunia. The Bible, the book Bible, kitabu Biblia ni kitabu ambacho kimebeba nini? Kimebeba taarifa za kiroho, za kimungu, akili ya Mungu au za moyo wa Mungu. Ndio kitabu Cha Biblia kimebeba hizo taarifa. So when you read the Bible, you are reading the mind of God. Unaposoma Biblia unasoma akili ya Mungu. Na kumbuka, akili ya Mungu, brother and my sister, haichunguziki. Yaani huwezi kuichunguza kwa sababu umesoma degree ya theology au umesoma degree ya maswala ya sanaa, siasa, au umesoma maswala ya linguistic na history, archaeology na vitu mbalimbali. Unahitaji kitengo kinaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pekee ndio anaweza kuchunguza mawazo na mafumbo magumu ya Mungu. So hata hapa ninapokutafsiria haya, kuna yale ambayo ninatumia knowledge yangu ya kisomi kama mwanazuoni wa theolojia, lakini pia kuna yale ninayosema kwa uzoefu wa kimapokeo niyosikia babu zangu wa imani na baba zangu wa kiroho, lakini kuna yale ambayo baba zangu wa kiimani hawajaniambia wala theolojia haijaniambia, ni Roho Mtakatifu ananifunulia. And wakati mwingine nitakupeleka kwenye maandiko, utahakikisha, utagundua ni kweli. Hapa ndipo ambapo mchungaji na mchungaji tunatofautiana neema, tunatofautiana maarifa, tunatofautiana viwango vya imani vya kumjua Mungu. So these giants Wanefili ni watu ambao chimbuko lao, kuzaliwa kwao kunaonekana kuna kitu kilitokea kwenye uzazi wa watu wa binadamu wa kawaida, sababu hawa watu hawakuwa na sifa za kawaida, walikuwa ni majitu. Kwanza genes zao, vinasaba vyao vilikuwa ni tofauti na vinasaba vile vya damu ya binadamu ya kawaida. Walikuwa na miili mikubwa. Unaweza kusoma sifa za hawa magiant. Wengine walikuwa wana Biblia inasema kwanza, inasema walijiona nafsi zao. So hizi ni nafsi ambazo kulikuwa kuna nafsi za watu wa kawaida, lakini hizi zilikuwa ni nafsi ambazo sio za kawaida. Manake utu wao ulikuwa umeingizwa kitu ambacho sio cha kidunia, sio kitu cha kibinadamu cha kikawaida, ambayo kilipelekea wawe na nguvu zaidi ya binadamu wa kawaida. Biblia inasema wale wapelelezi walipotumwa kwenda kuwapeleleza nchi ile ambayo Musa aliwatuma, Biblia inasema wakawakuta wana wa Anaki. Wana wa Anaki nimekuambia maana yake ni Wakanani, yani ni wazawa wa Kanani, lakini hawa watu walikuwa ni kizazi cha waonaji Raz, ambao hawa watu walikuwa ni hodari, wenye nguvu, walikuwa ni majitu, wengine walikuwa na vidole 6, wengine walikuwa ni warefu, mtu nakuta mrefu futi 9, ni mtu mrefu kweli kweli. Kwa mfano story ya mtu anaitwa nani? Goliath. Goliath ukoo wake ukiangalia walikuwa ni watu na nusu, yani alikuwa ni majitu zaidi ya miraba 4. Alikuwa ni mtu mkubwa. Watu wengi wanahisi Goliath ndo alikuwa ni jitu kubwa kuliko wengine. No, kuna kizazi cha Goliath, kuna mashujaa wengine ambao waliuliwa na mashujaa wa Daudi. Sio Daudi, Daudi alimuua Goliath tu peke yake, na Goliath hakuwa ndo mkubwa, yani kwa maana ya uweza. Walikuwepo magoliath wengine, wana wa Gathi walikuwepo wengine. Wakati mwingine nitasema hayo mambo, lakini hawa Wanefili ambao ninakwambia inaonekana kuna some spirits, kuna roho ambazo ni kama malaika, but ni malaika walioanguka kutoka mbinguni kutokana na makosa mbalimbali. Walipofika duniani waligeuka kuwa roho za udanganyifu, waligeuka kuwa mapepo ambayo tunaita mapepo, majini. Sasa walichokuwa nakifanya, kazi yao ilikuwa ni kuharibu fahamu na mioyo ya wanadamu. Wanadamu wakawa wanafanya aina mbalimbali za uchanganyishaji wa damu, vinasaba na genes. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano ambao ni kitu ambacho kinaeleweka tu cha kawaida. Kwa mfano, sasa hivi mambo yanayoendelea, nenda angalia duniani. Tatizo mojawapo la wapendwa au watoto wa Mungu wengi, sio wote, wengi ni watu ambao wako mbali na dunia, yaani ni watakatifu kiasi kwamba hawajui duniani kinaendelea nini. Bro, unatakiwa ujue dunia inaendeleaje ili ujue unajipangaje na ujio wa Yesu Kristo. Kwa mfano, kuna watu sasa hivi wanachanganya vinasaba vya binadamu, wanachanganya mbegu za binadamu na za nguruwe, wanachanganya mbegu za binadamu na mbegu za wanyama.
Kuna watu wana sex na wanyama, kuna watu wanataka, yani wanatamani wazaliwe hata na mikia. Nimeona kuna watu wanajichonga ndimi waonekane kama mazombi, waonekane kama mavampire, wengine wanataka waonekane kama dinosaurs, waonekane kama kima, waonekane kama wanyama fulani. What is happening? Unaweza ukasema hawa watu ni wagunduzi. Kuna tabia moja tumekuwa nayo, tunasema wazungu ni wachunguzi na wagunduzi. Never, sio maana yake hiyo. Kuna mapepo, kuna spirits ambazo zinachanganya akili zao, zinaingiza mawazo mabaya, mawazo ya abomination, machukizo ambayo ndiyo yanayosababisha watu wafanye vitu kama hivyo. So kuna sayansi, kuna teknolojia ambayo ilikuwepo ya kufanya hizi germination ya mbegu, ndio wakazaliwa majitu. Haya majitu ndo tunaita Nephilims, tunaita Nefa, tunaita watu walioanguka, majitu hodari. Na Biblia inasema kuwa ndo wenye jina fame, walikuwa ni maarufu, walikuwa na brandi kubwa. And even now, angalia kizazi cha watu ambao ni maarufu, wenye fedha sana, watu ambao wanaweza wakaamua sasa hivi Tanzania yote kwenye mitandao ya kijamii iwaongelee wao. Angalia hawa watu, source yao ni Mungu au ni nini? Angalia wanachojitambia, wanajitambia miungu gani? Nephilims hawajafa, Nephilims bado wapo. Hawa Wanefili ni kizazi ambacho hakifi. Kuna mtu atanishangaa kwa maneno ambayo nimeongea kama magumu, but remember this story. Biblia inazungumza kwenye hiyo hiyo sura ya 6 ya Mwanzo, Mungu alileta gharika, na Biblia sasa kwenye ile gharika walikufa watu wote, wakapona watu wangapi? Wakapona watu 8. Familia ya mtu mmoja anaitwa Noa au Nuhu. But the question here, hawa watu ambao ni Wanefili ambao tunawasoma kwenye kitabu cha Hesabu, wana wa Anaki, tunawasoma kwenye stories mbalimbali za wakina Daudi waliua majitu ambayo yana vidole sijui 6. Walitokea wapi hiki kizazi? Ushe kujiuliza hilo swali? Biblia inasema tuliona nafsi zetu kama mapanzi. Hiki kizazi kilitokea wapi? Kilitokana na nani? Manake kuna spirit filled watu, kuna watu ambao wana roho sio za kimungu, na hao watu wana uwezo sio wa kawaida, wana uwezo kuliko binadamu wa kawaida. Kwa mfano, kuna watu angalia, wapo hata mashuleni. Ngoja nisome ili andiko, naweza likakusaidia ili nihame niende swali lingine, maana nimekujibu, umepata information zaidi ya ulichouliza bila shaka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yuda 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Imagine, kuna watu walishaandikiwa hukumu tangu zamani. Ulishai kusoma ile andiko? Kuna wakati niliwahi kuhubiri mahali nikawaambia kuna watu hawezi kuokoka. Nilinusurika kutukanwa kabisa matusi ya nguoni na wafia dini fulani. Sikiliza nikwambie brother, kitu chochote ambacho kinaitwa binadamu, sifa yoyote ya binadamu, sifa yoyote ya binadamu, kwanza kabisa ni lazima jini zake, vinasaba vyake visiwe vimechanganywa na kitu chochote kisicho binadamu. Ndio maana kuna some vaccination, kuna baadhi ya chanjo hata serikali zetu zinaziangalia kwa macho ya zaidi. Sizungumzi kukataza tu, kabla ya kukubali na kukataa unakuta zinapigiwa kelele. Haimaanishi kwamba vile vitu ni vibaya. Kuna vitu vyovyote ambavyo kidaktari au kitaalamu vinaenda kuchange mfumo wa genotype, vinaenda kuchange mfumo wa vinasaba au vinaenda kubadilisha kitu kwenye mfumo wa damu yako. Hivi vitu vinakutoa kutoka kuwa binadamu wa kawaida na kuwa kitu kingine. So kitu kama hicho kinapotokea, nini kinatokea? Damu yako inapochafuliwa, vinasaba vyako vinapochafuliwa, unatoka kutoka mtu unaenda kuwa kitu ambacho sijui ni nini. Nini maana yake? Mtu mwenye sifa ya kuokoka kwa maana ya kumkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha ni mtu Mnefili hawezi kuokoka. Kuna watu ambao vizazi ni vizazi vya uovu, hawawezi kuokoka. Na hao watu wapo kwenye ndoa, wengine wameoa hadi wapendwa, kwa sababu ulitaka kukimbilia mtu ana gari, ana nyumba, ana hela, ni msomi, bouncer, mnyanyua vyuma, sijui handsome, mweupe, mweusi, mrefu. Unasikia mtu anataka kuolewa, sema yani mimi nataka mtu mwenye figa fulani, mimi nataka mtu mwenye mwili body, sijui vitu gani na kitu gani. You have to know ni mnefili au ni mtu wa kawaida, brother and my sister. Usipojua hivi vitu, na hivi vitu vimewekwa kama siri kwenye Biblia, siku ya mwisho utasema nilikuwa sijui. Biblia ipo, Roho Mtakatifu yupo, wahubiri tupo, tutakusuta. So ninakuombea uelewe kwa undani hivi vitu. Okay, mi nadhani nimejibu kwa sehemu. Swali la pili, because I'm running out of time. Swali la pili linaulizwa, Mungu aliposema, swali hilo, Mungu aliposema siku zake zitakuwa miaka 120, je, hiyo ni lifespan ambayo Mungu aliwapa wanadamu au ilikuwa nini? Okay, tasoma ili andiko Mwanzo 6:3. Biblia inasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Okay. Biblia inaposema miaka 120, watu wengi kweli hapa huwa wanachanganya na tunachanganya. Hakuwa akimaanisha lifespan ya mtu au kiwango cha miaka ya kuishi kitakuwa miaka 120 for this generation, kwa hiki kizazi. Kwa sababu gani? Nitakukosoa kwa nguvu kubwa ukiniambia hivyo vitu, kwa sababu Biblia inazungumzaje? Biblia inasema Nuhu mwenyewe baada ya gharika, sasa gharika ya Nuhu ile gharika ya Mungu imeshaisha. Ilipokwisha kuisha, nini kinatokea? Biblia inazungumza kitu kimoja hapa, nitakusomea sura ya Mwanzo sura ya 9 mstari wa 29. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950. Sasa kama ni maisha ya kuishi yalikuwa ni miaka 120, manake Mungu anajichanganya. Mungu anajichanganya sababu Nuhu ni aliishi baada ya gharika. Na Biblia inasema baada ya ile gharika aliishi miaka 350 zaidi. Maana jumla aliishi miaka 950 kisha akafa. Na haizungumzi tu hivyo. Tunasoma maandiko hata Tera ni babake na Ibrahimu, aliishi miaka 175. Ni kizazi cha mbali sana kutoka kwa Adamu au kutoka kwa kina Nuhu. Aya. No. Tera aliishi miaka 205 kama sikosei. Lakini Ibrahim mwenyewe aliishi miaka 175. Labda unaweza ukasema Musa, unajua mbona Musa aliishi miaka 120? Of course kadiri maisha ya watu yalivyokuwa yanaendelea, lifespan ya maisha ilikuwa inapungua, lakini kwa andiko la muktadha ambao tumesoma ilikuwa inamaanisha walikuwa wamewekewa miaka 120 ya kutubu na kugeuka. So miaka 120 iliyokuwa imewekwa mbele yao ni kama sisi ambavyo unaona sasa hivi tunaambiwa, jamani, siku ya mwisho inakuja, Mungu atachoma dunia kwa moto, tubuni jamani. Watu wengi hawajajua miaka ya toba imewekwa, yani kipindi cha neema kabla mlango wa neema hujafungwa tumeshawekewa. So whether you like it or not, you should repent right now. Unatakiwa utubu sasa hivi, uokoke sasa hivi. Miaka ya neema kwa mataifa itafungwa. Ni miaka tumetajiwa siku mbili, siku ya tatu ni zamu ya Israel. Sababu Israel walishahubiriwa Injili kipindi Yesu amekuja, lakini mwaka wa mwisho zimetajwa siku tatu. Siku tatu kwa maana ni miaka 3000. Manake miaka 2000 ni miaka yetu ya sisi watu wa mataifa kuokoka. Manake ukigoma kuokoka kwenye hiki kipindi, mwaka ule mmoja ni mwaka kwa ajili ya wana wa Israeli. Baada ya hapo ni rapture. Ile rapture ya jumla kabisa.
Leo sizungumzi kwa habari ya unyakuo na ufufuo, ningeweza kudeal na hivyo vitu kwa kina na kwa ndani sana. So miaka 120 ni miaka ambayo walipewa watu kutubu dhambi zao au kugeuka kabla ya gharika haijaja. Swali lingine, tafsiri ya siku sita za uumbaji wa mbingu na nchi. Nipe tafsiri ya siku sita. Nasema, je, Mungu alikuwa anatumia siku kama hizi za Jumatatu, Jumanne? Okay, good question. Swali zuri sana. Sema Mungu alikuwa anatumia siku hizi siku kama Jumatatu na Jumanne. Kwanza kabisa ni kusemesha kitu kizuri. Kuna mtu mmoja aliwahi kuimba wimbo, siwezi kumtaja, ila aliimba wimbo mzuri akasema, miaka kwa Mungu sio umri. Yes, kitu nakumbuka hicho, nisiongee uongo ambao siujui. Sasa miaka kwa Mungu sio umri. Lakini mimi nitakwambia kitu kimoja. Mungu hawi limited na masaa 24, hawi limited na hizi siku zetu, hawi limited na muda wetu wa kidunia ambao tunaita chronos kwa Kiyunani. Chronos ni duration of time ambayo imepimwa, time frame ambazo zimepimwa kwa za kuongoza vipindi, matukio kwenye dunia. Kuna kitu kinaitwa kairos. Kuna kitu kinaitwa kairos. Kairos ni time frame ya muda wa kimungu kwenye ulimwengu wa roho. Mungu hapimwi kwa muda wetu wa kidunia. Mungu ndiyo umilele. Ndio maana Biblia inasema milele iliyopita, milele iliyopo na milele ijayo. So kwa upande wa nyakati na mida ya kimungu hakuna kitu kinachoisha. Yaani Mungu anajuaga kuanza, kumaliza hajui, kwa sababu mwisho uko ndani yake. So naweza nikakwambia kwamba kimsingi unapozungumzia siku sita zile au saba za uumbaji, Biblia inasema kwamba unasikia Mungu akaita nuru mchana, giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Siku moja kwa Mungu ni kama siku elfu, miaka elfu. Ngoja nikusomee ili andiko. Ngoja nisome ili andiko, kitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili sura ile ya ngapi? Petro wa pili sura ya ngapi? La. Okay. Okay. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Ni kama. So siku moja ikawa siku moja ni ukija kwenye kubadilisha kwenye muda wa kimungu ni kama miaka elfu. Na hiyo miaka elfu sio 1000. Ni miaka elfu ya umilele wa Mungu. Lakini ni miaka elfu kwenye umilele wa kibinadamu. Sisi tunaitafsiri kama siku moja. So Mungu aliumba dunia kweli kwa siku sita kwa calculation ya muda wetu wa kidunia, kwa vipimo vyetu, lakini unaweza ukapima, hauwezi ukapima muda wa Mungu. Never. You can't measure time. You can't measure time. Hata wanasayansi wenyewe wanajua hawa kipimo, measurement of time. Yani kuna vitu unaweza ukavimeasure, lakini huwezi ukameasure time. Time ya Mungu huwezi ukaimeasure. So unapozungumza kwa habari ya siku sita za uumbaji, maana unazungumzia like 6,000 years. Unazungumzia kama miaka labda tuseme 6,000 kwa mtazamo wetu. Unajua kuna vitu Mungu amevishusha kwa viwango vya ufahamu wetu ili tupate kumuelewa. Lakini Biblia inasema, maandiko yanasema, ngoja nisome ili andiko pia. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari 18. Biblia inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji Tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. So kwenye tukiwa katika hali ya kiroho na tukiwa katika mwili wa unyakuo na ufufuo, tukivaa kule kutokuharibika, then kila mtu atajua Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda gani. Yaani ile akili ya Mungu tutakuwa nayo. So if you want to understand, unataka kuelewa this matter, you need the mind of Christ. Unahitaji akili ya Kristo. Hapa naweza nikajibu swali kama hili, kuna mtu akakurupuka tu na andiko, amekalili andiko lake akaja akalipachika akasema hapana, huyo nakosea, haya ni mahubiri potofu, sijui ni nini. Kwa sababu gani? Ukristo wetu, naomba niseme hiki kitu kigumu lakini ni kizuri. Ukristo wetu haupo kwenye maandiko. Okay? Ukristo wetu haupo kwenye maandiko. Ukristo wetu unatokea kwenye moyo wa Kristo, unatokea mbinguni, unatokea kwenye moyo wa Mungu. Ndiyo maana maandiko ulionayo moyoni kama hauyaishi hayareflect Ukristo wako, ila unachokiishi kutokea kwenye maandiko ndio kinaonyesha watu wa duniani kwamba umeokoka. Lakini sio kuishi tu maandiko ndo kunamwonyesha Mungu umeokoka. Oh my God. Take this revelation. Chukua ufunuo. You can show people. Unaweza ukaonyesha watu wameokoka kwa kuyaishi maandiko, lakini Mungu anaangalia Ukristo wa mtu kwenye motive, kwenye nia. Mungu anamwambia Nabii Samueli, wote amlilia mpaka lini Sauli? Mimi nimemkataa. Nimemkataa kwa sababu gani? Sauli sio mtii na amenikosea. Na inawezekana usimwangalie vizuri Daudi, ukawapenda kaka zake kwa sababu wana mili mikubwa, ni mahensam, lakini mimi ninaangalia moyo. You see, Mungu anaangalia nia. Ndiyo maana tunapoambiwa tusome maneno ya Mungu au maandiko matakatifu, maandiko yanatakiwa ende kukaa kwenye kina cha moyo wako, kwenye kina cha moyo wako, kwa sababu Mungu akija kukuangalia we, hamwangalii mtu wa mwilini, kwa sababu ni mchafu na hawezi kutakaswa akawa mtakatifu katika viwango vya Mungu. Lakini Mungu anaangalia mtu wa rohoni. So kwenye mtu wako wa rohoni utakiwa ujue Mungu hawi limited, hazuiliwi na muda huu wa kidunia. Na huu muda wa kidunia unaisha, lakini kuna muda usioisha udumuo milele. Ndio sikia kuna uzima wa milele, kuna mauti ya milele, kuna mbingu ambazo zina milele, kila kitu ya milele milele milele. Maana yake ni kwamba tunakuwa kwenye time frame kairos of God. Biblia inasema, maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha, nisome ili andiko alafu niende swali lingine. Sema kwenye kitabu cha Mhubiri pale, Mhubiri, napenda ili andiko kwenye sura ile ya 10. Okay, tusome no 9, 9, 10. Za lolote mkono wako utakaolipata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu endako wewe. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao pendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. So wakati unapima, I mean chance na fursa za baraka, mafanikio, mabaya, bahati mbaya unazoziita bahati mbaya zinapimwa kwenye muda huu wa dunia, lakini kuna muda wa kimungu ambao ndio unapitisha event zote. So Mungu alipoziumba mbingu na nchi alitumia siku 6, ndiyo kama Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Jumamosi, ambazo Jumapili ambazo mpaka sasa tunagombania lini ni siku sahihi ya kuabudu. Sawa, huko sahihi, lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Kolosai, nadhani Kolosai kama sikosei, Kolosai kama sikosei, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Anazungumza kwa habari ya mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Chukua ili andiko. Biblia inasema which are a shadow of things to come. Okay. Unajiuliza siku zipo kama nini? Kama kivuli. Kwa hizi siku sita za uumbaji ni kivuli. Yaani sio kwamba ndio uhalisia wa kitu ambacho kilitokea. Uhalisia wa ukweli wote upo kwenye ulimwengu wa roho. So if you want to download the true information about the creation of universe, kuhusiana na uumbaji wa mbingu na nchi na nini na nini, zipo rohoni, zipo kwenye umilele wa Mungu. So ukiwa ni Mkristo wa wewe na Biblia tu peke yake, lakini hutaki kuwa Mkristo wa kiroho, you don't want to be a spiritual Christian, maanake una fail kudiscern, una fail kutambua taarifa za kweli ambazo ndiyo inatakiwa uwe nayo ndani ya moyo wako. Swali lingine kabla sijahitimisha kwa leo, nimeulizwa hapa maswali mawili, nitajibu kwa haraka haraka. Nyoka aliyemdanganya Hawa, je, alikuwa na miguu? Alikuwa anaongea kwa mdomo? Na alimdanganyaje? Wow. Watu wana maswali kweli kweli. Nyoka aliyemdanganya Hawa. Okay, kwanza tuanzie kwenye huu mtazamo. Aliyemdanganya mwanadamu, aliyemdanganya Hawa ni nyoka au shetani? Naomba tusome, sio mimi leo sitasoma kwenye kitabu tu cha Mwanzo, mimi nitasoma kwenye kitabu cha Timotheo. Bila shaka Timotheo atatujibia hili swali. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanadamu alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Okay, brother Paul hatuambii mwanamke alidanganywa na nani. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona maandiko yanaonyesha kwa habari ya nyoka. Huyu nyoka sifa yake alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana. Alafu Biblia inazungumza huyu nyoka alikuwa ni subtle au cunning, alikuwa ni mjanja, mwenye akili, mwerevu wa vitu. Maana yake ana informations ambazo hata wa binadamu wa kawaida hawana. So alikuwa na sifa za ziada za kuitwa nyoka kama nyoka wa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari wa 10 na nadhani 18, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndiyo jina lake. Okay. So, namaanisha nini? Nyoka aliitwa na Adamu, wewe utaitwa nyoka. So how come kiumbe ambacho kimeitwa jina kiwe na akili kuliko binadamu? Never, haiwezekani kuwa hivyo, kwa sababu Biblia inazungumza wazi. Maana yake sasa hiki kiumbe ambacho kinaitwa nyoka, nyoka ni jina la nini? Ni jina la lugha ya picha la shetani. Kwa kufupisha maneno ili mambo yasiwe marefu, ngoja nikusomee kitu metamorphic something like. Tasoma hapa kwenye kitabu cha Petro, yes. No Petro, wa Korinto, yes, wa Korinto, yes, wa Korinto wa pili sura ya 11. Wa 11 nitasoma mstari wa 3. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Okay.
Anasema maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Okay, tasoma mstari wa ngapi? Wa 10. Nitasoma mstari wa ngapi? Ngoja nisome mstari wa 13. Anasema hivi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Oh my God. So nani shetani alijigeuza? Alijigeuza kama nyoka, kimsingi awe ni kiumbe ambacho hakitamshtua wala kumshangaza mwanadamu, mwanamke. Oh, mtu hajaelewa. Kuna mtu hajaelewa. Mungu akusaidie uelewe. Kama nyoka, shetani alijigeuza, anaweza kujigeuza akawa kama mfano wa malaika wa nuru. Manake anaweza kujigeuza kuwa chura, anajigeuza kuwa paka, anajigeuza hata kuwa kama mtu. Anaweza kujigeuza. Anao huo uwezo. Anao hata sisi tutakapokuwa katika mili ya ufufuo, maandiko yanatufundisha vitu vingi sana. Tutakuwa kama Kristo. Tutakuwa kama Kristo. Na tukiwa kama Kristo tunakuwa na miili kama ya malaika. Tuna uwezo wa kujigeuza pia, ila sio kwa sasa. Hiyo ni kwa baadaye kwenye miaka ya ufufuo huo huko mbele. So huyu nyoka anayezungumziwa ni lugha ya picha, lakini kimsingi ni shetani, ni shetani. So ukiuliza nyoka alikuwa na miguu, sasa hili ni swala la inabidi tuende kihistoria na tuende pia kwenye haya masomo kama ya biolojia, tuanze kuangalia nyoka. Of course nyoka ni reptilia. Tuangalie aina mbalimbali za reptilia. Hiyo nitarudi kishule kabisa. Na mimi ni mchumi, labda hadi nifanye utafiti mwingine. Ukiniambia nyoka alikuwa na mkia nitakubali, nyoka ana macho nitakubali. Ndivyo ambavyo tunaviona, lakini kuna historia inazungumza kwenye maendeleo, kwenye development ya viumbe vya hao wanaitwa reptilia. Kuna dinosaurs, kuna mijusi ambayo kimsingi hata leo tunasoma na kusikia kwenye baadhi ya misitu. Kuna mijusi aina kama ya nyoka ambayo kimsingi ina miguu inatembea, lakini wapo kundi moja. So unapozungumza serpent, kuna aina nyingi za nyoka. Unajua watu wengi ambacho walikalili au wamekalilishwa vibaya ni kwamba nyoka yuko hivi. Hivyo ndivyo ambavyo unahisi. So sometimes we can't discern aina gani ya nyoka ambaye shetani alimtumia. Kama unabisha wewe angalia, kaandike Google aina mbalimbali za nyoka, ndio utaelewa ninachokuambia. Lakini ninachokitaka kukimaanisha kwamba tunapozungumzia nyoka wa kawaida, nyoka wa kawaida hali michanga, hali vumbi. Hebu kaitafiti hiyo, nayo inaweza ikakuongezea taarifa. So Biblia inazungumza Mungu anapomlani nyoka anamwambia utakula mavumbi, utakula mavumbi. Nyoka anaambiwa utaenda kwa tumbo na utakula mavumbi. Je, swali, nyoka hapo mwanzo alikuwa anaendaje? Anatembeaje? Mpaka sasa hivi anaambiwa utakula mavumbi, utakula mavumbi. Analaaniwa. Huyu ni mnyama kabisa, ni mnyama nyoka, analaaniwa kwamba atakula mavumbi. So unapozungumza sifa ya mojawapo ya nyoka, nyoka kweli anatembea kwa kujiburuza, lakini yes, nyoka anakula mavumbi kama chakula chake. Nyoka anakula wadudu. Nimeshafuatilia kwa baadhi ya nyoka pia, nyoka wanakula hadi unga. Kuna vitu wanakula nyoka, wanakula nyama, wanakula vitu fulani fulani, wanameza wengine kama chatu, wanyama na vitu kama hivyo, wengine wanakula vitu fulani fulani. Lakini kumbuka siri ninayomalizia kwenye hili swali brother. Mavumbi ni nani? Wewe ndo umetokana na mavumbi. Level ya kwanza ya binadamu ambayo atakiwa ujijue kabla hujaingia kwenye level ya mtu wa rohoni.
Ni binadamu ambaye ameumbwa na mavumbi. Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi, akampulizia puani pumzi, akawa nafsi hai. So maana yake anasema chakula chako ni mavumbi, maana yake nyoka atakula binadamu. Na huyu nyoka anayekula binadamu, achana na chatu na nani na nani, nyoka anayekula binadamu ni shetani. So chakula cha shetani ni dust. Dust ni nani? Ni mtu. Ndio maana mara zote mapepo yanapenda kuposesi watu. Yaani ukiona pepo limeposesi mnyama, da, kimsingi yani hilo pepo liko weak sana kwanza. Lakini mapepo mengi yanapenda kuposesi wanawake, yanapenda kuposesi wanaume, ili yafanye nini? Yakamilishe makusudi yao, yaongeze kizazi cha uovu, cha uharibifu, cha watu ambao hawamchi Mungu, hawana akili ya utakatifu. Ndiyo tabia ya shetani. So if you are demonic possessed, kama umevamiwa na mapepo, ujue unaliwa, we ni msosi wa shetani. So ni maombi yangu usiwe demonic possessed. Unapokuwa na mawazo ya kishetani, uwe tayari ujue ni chakula cha shetani. Yaani kimsingi kuna hali unaweza ukawa unajisikia. Kwa mfano, uishae kuongea msemo kama huu, kama uishae kusema sikuchokozi. Uishae kusema ngoja nimweke Yesu pembeni nikushughulikie. Oh brother, ulikuwa unaliwa na shetani muda huo. Sasa uwezi ukatamka maneno ya shetani alafu same time ukasema una Mungu. No. Manake shetani unapompa nafasi, shetani anaingia kupitia mawazo. Shetani anaingia kupitia maneno. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mmetegwa kwa maneno ya vinywa vyenu. Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba moyo wa mtu, kwa moyo wa mtu huamini. So inawezekana shetani akafanya mawasiliano na moyo wako, akakushawishi kwa kuona, kwa kusikia, milango mitano ya fahamu, na pia anaweza akatumia moyo wako. So alimdanganyaje mwanamke? Kimsingi tunaweza kuona kwa kupitia hii milango yote ya fahamu ilitumika shetani kumdanganya mwanamke. Nimalizie kwa kusema ili andiko, anasema Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3, yes. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. So shetani aliongea na mwanamke kwa hisia, aliongea na mwanamke kwa kupitia mlango wa fahamu ambao unaitwa masikio. Una mlango wa fahamu unaoitwa unaitwa nini? Akili. Akili ni mlango mwingine wa fahamu mbali na sisi tunavyofikiria tu hizi milango mitano ya fahamu ya nje. Kuna milango ya fahamu ya ndani ambayo shetani anaweza akatumia nayo kuongelesha maisha yako na akayapindisha na akaharibu maisha yako. Nadhani nimekujibu. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Tunaona watoto wawili wa Adamu, Habili na Kaini. Je, Kaini alimuoa nani? Okay. Hii ni hatari. Nasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Biblia inasema Kaini akamjua mkewe, Mwanzo 4:17. Kwanza tuanzie mstari wa 16. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Eden. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Ni kuahidi kitu kimoja, mpendwa wangu mtazamaji, kutokana na hili swali, ninaomba Bible study kipindi kingine nitaleta somo maalum linaloitwa kizazi cha Kaini, kizazi cha Kaini na kizazi cha Adamu. Nitazungumzia kwa habari ya vizazi vya Adamu mpaka kufikia kizazi cha Kaini. Ninaomba nilete hilo somo yani maalum kwa ajili ya kujibu maswali mbalimbali ya watu. Lakini kimsingi hili ni jambo ambalo itakiwa linahitaji muda sana niliongelee, sio kwamba lina siasa yoyote. Kwa sababu unaposoma maandiko utaona Adamu alizaa watoto wawili Wakiwa kwenye uwepo wa Mungu, inaonyeshwa ni Adamu na alimzaa Kaini na Habili, lakini tunakuja kuona Habili aliuawa na ndugu yake. Sasa swali, Kaini alimuoa nani? Watu kama binadamu wa kuwepo duniani walikuwepo ni Adamu na Hawa na watoto wao hao wawili. Ninaomba unisubiri nije na hii mada ya vizazi vya Adamu. Nitakufundisha kwa kina, nitakusemesha vitu vingi na utasaidika. Pendo wangu mtazamaji, najua umenufaika na umefaidika na vitu vingi sana katika Bible study yetu ya leo. Ninajua imani yetu huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo ndiyo hili. Yafaa uchukue haya mafundisho na uyaweke katika utendaji na utekelezaji. Mojawapo ya kitu kinachowakwamisha watu wengi duniani ni maswali maswali. Ndio maana kuna wakati Yesu aliwaambia msiulize ulize, punguza kuuliza uliza. Ni kweli una common sense, lakini common sense zako zinapoanza kutumika kujaji sense ya Mungu zinakuwa nonsense. Kwa nini nakwambia hivyo? Sikutukani, isipokuwa ninamaanisha mambo ya kiroho yatambulikana kwa namna ya rohoni, na mtu wa mwilini mwenye tabia za mwilini hawezi kuyatambua mambo ya rohoni kabisa. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ili uweze kusikiliza na kuelewa vitu kama hivi, kwa sababu ni siri kali ambazo zipo kwenye moyo wa Mungu. Mungu, asante kwa ajili ya dada na kaka na rafiki ambaye amechukua muda wake kunitazama na kunisikiliza. Najua Mungu atakapokaa na kuyasikiliza kwa nia thabiti na safi kabisa, moyo wake utafundishwa na moyo wake utajengwa. In the name of Jesus, ninakutangazia baraka na ushindi kwenye kila eneo la maisha yako. Kuanzia leo Mungu akakupe akili nzuri inayoelewa na maandiko. Mungu akufungue, Mungu akuongeze, Mungu akuongeze, akuneemeshe. Pokea neema na kweli ndani yako. Isiwepo roho ya udanganyifu inayoongea kwa ajili ya kukufanya usiamini kweli na uanze kushikilia udini, uanze roho ya udini, roho ya kushikilia kile ambacho umemezeshwa na kula tu kiondoke. Mungu akakupatie ufahamu wake mzuri, na Mungu akusaidie ili uwe mwalimu mzuri kwa kizazi chako cha baadaye. Amen. Watchman Francis Goel, usiache kusubscribe, usiache kusubscribe of course na kucomment, lakini pia na kushare hizi taarifa, haya mafundisho na watu wengine. Usiache kuangalia Ezra TV, usiache kuangalia Watchman Francis Goel. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Watchman Francis Goel anakuaga kwa leo. Barikiwa.